Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-islam, walhamdulillahi alladhi hadana bil-islam, walhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan bi dini al-islam liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alladhi tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز وبذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام وذلا يذل به الكفر. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo ni kuhusiana na World Cup ambayo inaendelea katika nchi ya Qatar. Durusun wa ibar, mafunzo ambayo tunaipata na mazingatio ambayo yanafaa kuzingatiwa katika maandalizi ya nchi ya Qatar kuiandaa mchezo wa ulimwengu wa kandanda. Ulimwengu haikutarajia mambo ambayo inaendelea ndani ya Qatar leo. Na Qatar wamefanya mambo ya ajabu mpaka Islamophobes wanaitwa wale ambayo wanaochukia Uislamu wamekasirika ya ajabu kiasi ambacho BBC ilikataa kuonesha opening ceremony wiki iliyopita, ufunguzi wa michezo haya. Kwa nini? Kwa sababu imefunguliwa na adhana na imefunguliwa na Qur'an. Haikufunguliwa na mziki wala wacheza uchi, na haikufunguliwa na mambo machafu ambayo imekuwa ikifunguliwa kila mwaka. Safari hii wamedhihirisha Uislamu na walimwengu hawaitaki Uislamu. Lakini subhanallah, mpaka kufikia jana, haijafika wiki, zaidi ya watu 1200 wamesilimu ndani ya Qatar. Na hatujui baada ya mwezi wataslimu watu wangapi. Baadhi ya watu katika Waislamu waliilaumu sana nchi ya Qatar kabla ya hii mchezo kuanza, wakasema kwamba wametumia pesa nyingi sana kuandaa maandalizi ya michezo haya. Wametumia milioni bilioni 220 dola, 220 billion dollars, ambapo hii pesa ingeweza kuinua maisha ya watu na kuboresha hali za watu. Wanakwenda kuandaa michezo ambayo haitosaidia katika kuendeleza ulimwengu wala kusaidia watu. Lakini baadaye walipokuja kuona mambo ambayo Wakatari wameandaa kwa ajili ya Uislamu, wakabadilisha mazungumzo yao na wakaomba msamaha, wakasema kwa kweli ilikuwa hatujui. Na mashehe wengi wametumwa ndani ya Qatar Wakiongozwa na Zakir Naik na Karim Abu Zaid na wengineo katika mashekhe duniani, zaidi ya mashekhe 100 wametumwa kwenda kufanya dawa katika nchi ya Qatar. Watu 1200 mpaka jana wamesilimu, haijafika wiki. Ndio unaona Mtume sallam anasema la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, Mwenyezi Mungu ataifikisha hii dini mahali popote kuna mwangaza wa mchana na mahali popote kuna giza ya usiku. Uislamu itafika hapo. Leo katika dunia hii ni sehemu gani ambayo haina mwangaza wa mchana? Katika dunia hii ni sehemu gani ambayo haina giza ya usiku? Maana yake Uislamu itaenea dunia nzima. Kisha Mtume anasema wala yatruki llahu baiti madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Mwenyezi Mungu hatoacha, yani Mwenyezi Mungu hatoacha nchi au mji katika town, katika city au mji mkubwa, wala wabarin au vijijini, vitongojini, mashambani, manyumba ambayo yamejengwa kwa nylon, manyumba ambayo yamejengwa kwa matope na majani, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, isipokuwa Uislamu Mwenyezi Mungu ataiingiza huko. Uislamu itafika mashariki al-ardh wa magharibiha bi'izzi azizin wa bidhulli dhalilin. Mtume sallam anasema kwa utukufu wote na udhalili wote. Utukufu gani? Izzan ya'izzu Allahu bihi al-Islam, utukufu ambao Mwenyezi Mungu ataitukuza naye dini ya Uislamu. Uislamu itakalia juu. Wa dhullan yadhillu bihi al-kufr, na udhalili ambayo Mwenyezi Mungu ataidhalilisha zaidi ukafiri. Wao namna wanavyoendelea kuipiga vita Uislamu, na Uislamu nao unapata kuendelea. Uislamu unaenea na watu wanasilimu usiku na mchana. Dunia hii watu wanapata kuiona nuru ya Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Mungu kwa ndimi zao, kwa maneno yao, lakini Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake hata kama makafiri wanachukia. Makafiri leo wanakereketwa ya ajabu, wanaona uchungu, kwa nini Uislamu unaenea? Kwa nini watu wa Qatar wameruhusiwa kueneza Uislamu ndani ya Qatar, ilhali ya kuwa wao wanapoandaa michezo ya World Cup katika nchi zao wanaeneza ukafiri, wanaeneza Ukristo, wanaeneza Uyahudi, hakuna mtu anazungumza. World Cup iliyopita ilifanywa katika nchi ya Russia na ilifunguliwa na Biblia, na wakaeneza Ukristo na wakaeneza Uyahudi, hakuna mtu yeyote alizungumza. Lakini maadamu hawa Waislamu wanaeneza Uislamu, sasa hii ndo kitu ambaye hawataki, na hii ndo kitu ambaye inawakera. Na hapa Qatar imeonyesha wazi mpaka kufikia leo Waislamu, ulimwengu unaendelea kugawanyika na walimwengu wanazidi kufanyiana uadui, na hakuna kitu ambacho itakuja kuunganisha walimwengu isipokuwa ni Uislamu. Na wao ndo ambaye hawaitaki Uislamu, wameshindwa kuunganisha, wameshindwa kuiunganisha ulimwengu. Walimwengu wanazidi kupigana vita, wanazidi kuchukiana, wanazidi kufanyiana uadui, wanazidi kupandishiana bei duniani, hawana uadilifu baina yao. Na Uislamu ndo ambaye itakuja kuokoa ulimwengu. Uislamu ndo ambaye itakuja kuokoa ulimwengu. Na Mtume anasema wallahi la yutimmanna Allah hadha al-amr, wallahi Mwenyezi Mungu ataitimiza hii dini. Hii dini itachukua dunia. Hii dini itachukua dunia, iwe ni sisi isiwe ni sisi. Iko siku Uislamu itakuja kutawala na watawaonesha ulimwengu namna gani Uislamu ilivyokuwa ni dini ya amani. Hakuna mtu atadhulumiwa, hakuna mtu atafanyiwa khiana, hakuna mtu atauawa, bali hawa ambaye si Waislamu watapewa haki zaidi kuliko wale ambaye ni Waislamu. Ndio Mtume anasema la yablughanna hadha al-amr hatta yasiru ar-rakib min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah au adh-dhi'bu ala ghanami walakinakum tastajilun. Mtume anasema wallahi Mwenyezi Mungu ataifikisha hii dini. Hii dini itaitawala dunia.
Mpaka mtu atasafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramut, la yakhafu illa Allah, ile amani ambayo itakayekuwepo hataogopa chochote isipokuwa atakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Au dhibu ala ghanami, au ataogopea mbuzi wake kutokana na mbwa mwitu. Si kwamba mbwa mwitu atakuja kumla yeye, anaogopa mbuzi yake ataliwa na mbwa mwitu. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mnazidi kufanya haraka tu, mnababaika katika dunia hii, mnafuata mambo yao hawa watu, na ile hali ya kuwa Uislamu ndio uko njiani unakuja. Ndugu Muislamu, pata kujua alislamu qadimun, Uislamu uko njiani unakuja kwa kasi sana. Ikiwa wewe huna Uislamu, pata kujua umeshapitwa na wakati. Uislamu inakuja, iko njiani. Waislamu, watu wanasilimu usiku na mchana, watu wanaiona nuru ya Uislamu. Wewe ambao umezaliwa ndani ya dini, uko wapi? Uko wapi na hii dini? Na watu wanatumia nafasi zao, wanajenga nafasi yao ya juu katika pepo ya Mungu. Wewe kama Muislamu leo uko wapi? Subhanallah, yani hii Qatar imeonesha mambo ambayo haikutarajiwa duniani, na mifano ziko nyingi, ingawa wakati haiwezi kuturuhusu Waislamu. Mifano ambayo tutayataja hapa. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha quwwat al-adhan. Hii muadhini ambayo inaadhiniwa hapa ndani ya Qatar imesilimisha watu. Mtu anasikia sauti ya adhana na yeye ni kafiri, anaanza kulia tu ovyo. Hajawahi kusikia sauti kama hii katika nchi yao. Katika baadhi ya nchi adhana imepigwa marufuku, Qur'an imepigwa marufuku, hakuna kuadhini kwa microphone. Hawajawahi kusikia. Journalist mmoja katika nchi ya Brazil amekuja katika nchi ya Qatar, aliposikia adhana inaadhiniwa akasema, wallahi sijawahi kusikia sauti iliyokuwa nzuri duniani kama hiyo, sijawahi. Na ndo alipata kuuliza, ikawa ni sababu ya yeye kusilimu. Mtoto mdogo wa miaka 2.5 ndo anaanza kuongea, anaanza kutembea, anasikia sauti ya adhana, anamuuliza mama yake, anamwambia mama yake, that is good, that is excellent, hiyo sauti ni nzuri. Amejuaje huyu mtoto wa miaka 2.5? Mama yake anamwambia watu wanaitwa kwenye adhana, nini hiyo? Huyu mtoto anauliza, jamani, al-adhan, adhan imesilimisha watu. Ndio Abdullah bin Umar anasema, wallahi wakati wa Mtume tulikuwa tunasikiza adhana kama tunavyosikiza Qur'an. Tulikuwa tunasikiza adhana kama tunavyosikiza Qur'an. Lakini leo unawakuta watu adhana inaadhiniwa na wao wanaendelea na mambo yao, wala hawajali. Anaendelea na mazungumzo yake, anaendelea na mkutano wake, anaendelea na mambo ambayo anayafanya. Kwa nini adhana ikaanza na Allahu Akbar, Allahu Akbar? Kwa nini muadhini hakuanza hayya ala salah na hayya ala falah? Kwa sababu Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaambiwa wewe na mimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maana yake unaposikia muadhin anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mazungumzo ambayo unazungumza sasa hivi, nitakana unyamaze. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kazi ambayo unayafanya wewe. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mkutano ambao uko ndani yake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote ambacho unachofanya. Lakini leo adhana inaendelea, adhana inaadhiniwa na mtu hataogopi wala haoni kwamba ni kitu. Lakini adhana imesilimisha watu katika nchi ya Qatar na watu wakapata kusilimu kwa sababu ya adhana. Wallahi ndugu Muislamu, katika nchi ya Qatar wametumia nafasi ya kuwafanyia watu dawa na kuweza kuwasilimisha watu na kuwaonesha nuru ya Uislamu. Ndio mpaka mwisho wale maadui wa Uislamu ambao wamekuwa wakipiga vita Uislamu wameona kumbe hawaiwezi Uislamu. Uislamu itaenea tu hata na vita vyote hivi. Katika nchi ya France wamewavua wanawake hijab mabarabarani. Leo wanawake wanavishwa hijab katikati ya mji wa Qatar ambaye si Waislamu. Wanapewa hijabu za bure, wanavishwa, wanavyopendeza, hata wengine wanaanza kulia, na baadhi yao wameweza kusilimu kwa sababu ya kuvishwa hijab peke yake. Katika nchi ya India Waislamu wananyanyaswa. Katika nchi ya China Waislamu wananyanyaswa, wananyishwa pombe kwa lazima, wanawake zao wanavuliwa hijab.
Wanatiwa katika sehemu ili wasiifate dini yao, lakini kila wanavyofanya njama zao na Mwenyezi Mungu naye anapanga yake. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wanapanga njama zao na Mwenyezi Mungu anapanga yake, na Mwenyezi Mungu ni hodari sana katika kupanga mambo yake. Ndio unaona leo kwa nini wanachukia Waislamu ndani ya India? Kwa nini wanachukia Waislamu ndani ya China? Kwa sababu Wahindi ndo wamehifadhi Qur'ani kwa mamilioni. Mamilioni. Wa Chinese wamehifadhi Qur'ani kwa mamilioni. Watu ambaye hawajui kuongea Kiingereza wala hawajui kuongea lugha nyingine wala Kiarabu hawajui. Wao ndo wamekuwa number 1 katika kuhifadhi Qur'an. Sasa watu hawaitaki Qur'an. Ndio unaona BBC inakasirika kwa nini World Cup haikufunguliwa na mziki kutoka Amerika ama kutoka Uingereza. Wana mziki. Imefunguliwa na sauti ya Qur'an, imefunguliwa na sauti ya adhana, na time ya swala ilipofika watu wakaswali uwanjani. Wakasema mpira itangojea na swala ndo itakuja mwanzo. Sasa wako wapi wale ambao wanaipiga vita Uislamu? Uislamu itaenea tu, subhanallah, na utaendelea mpaka wenyewe watashangaa. Leo katika ardhi ya Qatar hakuna miziki, hakuna mambo ya watu kucheza kukatika kiuno barabarani. Heshima ya watu imejengwa. Tumekuja kucheza mpira hapa, hatukuja kufanya mambo mengine ya kuvunja heshima ya binadamu. Hakuna masala ya wanawake makahaba kuruhusiwa kusimama barabarani katika miji kama wanavyofanya katika World Cup zingine. Imekatazwa, imepigwa marufuku hiyo. Hakuna ATM ya kununua condom, hakuna katika ardhi ya Qatar. Sasa hii ndio imewakera makafiri, wameona jamani, mambo haya ni vipi hii? Kwa nini haya jamani wanatulazimisha baadhi ya mambo? Na wao wenyewe wanapofanya baadhi ya mambo katika nchi yao hakuna mtu anaona. Wanatangaza msalaba, wanatangaza Ukristo, wanatangaza Uyahudi. Nani ambaye amekuwa akiwauliza? Lakini leo watu wameamua kufata mila zao na desturi yao na dini yao. Walimwengu wanaona kwamba hili ni jambo ambalo haiwezekani. Angalia katika nchi ya Qatar wamekataza masala ya LGBT. LGBT maana yake ni masala ya wanaume kuwapanda wanaume mwenzie, na alama ambayo wanaitumia ni alama ya rainbow. Hii rainbow ni kiumbe cha Mungu, ni alama miongoni mwa alama za Mungu kuonesha kwamba mvua itanyesha ama msimu wa mvua imekaribia, ama mvua haitonyesha kwa leo ikiwa ni msimu wa mvua. Ni alama miongoni mwa alama za Mungu. Wao wameitumia kwamba ni alama ya wanawake kusagana wao kwa wao au wanaume kupandana wao kwa wao. Lakini katika nchi ya Qatar hii alama imekataliwa. Hata ndege ya Ujerumani ilitua ndani ya Qatar, wakazuiwa kutoka ndani ya ndege, na hii ndege itarudi mahali ilipotoka. Jambo la ajabu, hii ndege imetokea Oman na ikarudi katika ardhi ya Oman. Imewekwa alama zote za rainbow na wachezaji wake wanavaa zile alama za rainbow. Ikarudishwa katika nchi ya Oman, na Oman ikatoa ndege nyingine ya kuwaleta wachezaji bila kuwepo na alama kama hii. Ndio unaona wachezaji wote wamekatazwa, na mtu yeyote ambaye atakayepatikana anavaa nguo atavuliwa. Hata mkubwa wa jeshi katika nchi ya Amerika alikuwa anajaribu kuingia na hii vazi ya rainbow katika uwanja, alizuiwa na askari mmoja tu, askari wa kawaida tu, akaambia hapa ndani hairuhusiwi bwana, haiwezekani, hichi ni kitendo cha laana, na akafungiwa kwa muda wa dakika 25. Akaambiwa ni lazima uvue hii. Kwa nini watu wa Qatar wakatae mambo haya? Kwa nini watu wa Qatar wakatae wale supporters ambao wanasupport mpira uwanjani kuvua mashati yao? Unajua wale wanaovua mashati kifua wazi, maana yake wanaonesha sisi ni watu ambaye tunafanyiana sisi kwa sisi. Unapoona wale masupporters wanavua kifua juu hawana kitu, Hawa ni magays, hawa ni mahomosexuals. Maana yake wanadhihirisha uchafu wao mpaka uwanjani, wanabusiana mbele ya watu na wanawake wanafanya mambo yao. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuangamiza umma. Umma iliangamizwa kwa sababu ya hichi kitendo. Hichi kitendo. Na unaona FIFA president, rais wa FIFA anawaambia walimwengu na Europa na Amerika, hamwezi kutuambia kuhusu tabia njema nyinyi.
Mulishaivunja miaka nyingi sana, mtatuambia kitu gani? Muliipoteza tabia njema miaka 3000 iliyopita. Kwa hivyo mnahitajia miaka 3000 nyingine kurekebisha hiyo. Na Qatar wameonesha tabia njema, wamejali haki za wafanyikazi, wamejali haki za watu, wanathamini amani na wameonesha amani katika nchi zao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuangamiza umma, watu wakazikwa mzima mzima kwa sababu ya machafu ambao walikuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na Lut alipowaambia watu wake, jamani, watu wangu, jamani, mnafanya machafu ambaye viumbe wengine hawajawahi kufanya machafu kama haya, haijawahi kutokea katika ummati zilizopita. Wanasema ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, yani wale waliokuwa kabla yenu hawajawahi kufanya machafu haya, ndio mmeanza kuyafanya. Maana yake ni madhambi mpya latest ambayo imejitokeza katika mji. Lakini ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, maana yake nyingine, hatujawahi kuiona hii tabia kwa viumbe wengine. Ushawahi kumuona jogoo anampanda jogoo mwenzake? Ushawahi kumuona simba anampanda simba mwenzake dume? Haijawahi kutokea isipokuwa kwa binadamu. Bal antum qaumun musrifun, hakika nyinyi mmevuka mpaka katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Nabii Lut alipowaambia watu wake namna hii, watu wake walimwambia Nabii Lut, wewe wajifanya wamjua Mungu sana, wewe wajifanya uko karibu sana Mungu, basi mwambie Mola wako hivi, mwambie Mola wako afanye anavyotaka, sisi tutaendelea kupandana sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi'adhabi llahi in kunta min as-sadiqin. Wanamwambia Nabii Lut, mwambie Mola wako potelea mbali bwana, afanye anavyotaka bwana, ikiwa kweli unasema ukweli, na sisi tutaendelea kupandana sisi kwa sisi. Ndio hapa ndugu Muislamu, kama wanavyosema wanazuoni, fahuna ya ikhwata al-iman yati Allahu bi'adhabihi fayakunu faridan min nawihi. Hapa Mwenyezi Mungu anakuja na adhaba yake, na inakuwa ni adhaba ya kipekee, haijawahi kuonekana katika ardhi. Namna alivyoangamizwa Firaun ni ndogo sana ukilinganisha walivyoangamizwa kaumu Lut. Ya kaumu Lut ilikuwa ni mbaya sana. Walivyoangamizwa kaumu Nuh hauwezi kulinganisha na kaumu Lut. Ya kaumu Lut ilikuwa ni mbaya. Kaumu Ad wa Thamud ni ndogo sana kwa adhabu ambayo waliadhibiwa naye kaumu Lut. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuisafisha ardhi yake, alitaka kuiondoa ardhi yake. Ndio ona Mwenyezi Mungu haangamizi ovyo. Mwenyezi Mungu anasema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil mandhudin musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipofika siku ya kuangamizwa watu wa Nabii Lut, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Lut na watu wake waondoke, ili adhabu itakapoteremka wasiwemo ndani yake. Ile ardhi ikabebwa na malaika. Wanasema Jibril ambaye ana mabawa 600 aliibeba ardhi akiwa peke yake na watu wakiwemo ndani, akaibeba ile ardhi, maana yake aliichimba na watu wakiwa ndani, akaipeleka mpaka kwenye mbingu kule juu, huku anapigwa na mawe kutoka motoni. Hii ardhi inapelekwa na huku anapigwa na mawe kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Mandhudin musawwamatan inda rabbik, kila jiwe imeandikwa jina ya fulani, hii itakwenda kwa fulani, itakwenda kwa fulani, itakwenda kwa fulani. Yale mawe yanawaingia mpaka yanaingia kwenye utosi wao, yanatokea kwenye sehemu zao za siri ya nyuma, wanapiga makelele mpaka Imam Ibn Kathir anasema samaat almalaikatu samau sabu siyahuhum, malaika wa mbingu wa saba walisikia makelele yao. Hii ardhi ilipofika kule juu, ndo hapa kuna riwaya ambaye, kuna riwaya nyingi na kuna mufassirini wametafsiri tafsiri nyingi, lakini kauli ya wanazuoni wengi wanasema ilipofika kule juu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaigeuza juu yake ikawa ni chini yake. Kutoka kule juu kwenye mbingu ambaye masafa baina ya ardhi na mbingu ni 98 million miles.
Maili milioni 98. Ndege ikienda mpaka juu kule na watu inapotea. Huwezi hata kutumia microphone ama ukatumia darubini kuiangalia, microscope ama ukatumia darubini kuiona, huwezi kuiona. Basi kutoka kule juu masafa ambayo haijulikani ni ngapi, watu wamekisia tu, geographers wamekisia tu, mpaka kwenye ardhi ambayo ilikuwa ishachimbwa tayari, watu wakazikwa mzima mzima. Na mwisho aya Mwenyezi Mungu anasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, adhaba kama hii haiko mbali kwa watakaoleta mfano kama huu. Wewe ukijaribu kucheza na sheria ya Mungu basi bakora yake Mungu iko kando inakungojea tu. Ndio hawa leo hawajui hatari yake, wanayafanya katika nchi zao, wanaleta katika nchi za watu, wanafikiri kila mtu ni kama wao. Qatar imekataa hiyo, na wamesema kwamba hili ni jambo ambalo haiwezekani katika nchi yetu, na sisi leo hatuwezi kuiuza Uislamu wetu kwa sababu ya mwezi mzima wa World Cup. Wiki 4 hatuwezi kuitupa dini yetu. Bora World Cup iondolewe, lakini dini yetu ibaki mahali pake. Ndio unaona Waislamu wallahi, hawa nchi za Kiarabu wanafaa waige mfano mzuri sana kwa Qatar, hasatan Saudi Arabia. Saudi Arabia nini ambayo inawababaisha na dunia hii? Hawana sababu ya kufuata mambo ya hawa watu. Mungu amewapa kila kitu katika dunia hii, nini ambayo hawana? Mungu amewapa utajiri, amewapa uongozi, amewapa ufalme, amewapa kila kitu. Tena angalia, Mungu amewapa kila kitu, hakuna mwenye kuwauliza, hakuna accountability, hakuna transparency. Wanatumia wanavyotaka wao, walichopata hakuna mtu anauliza, jamani, mmepata kiasi gani? Mmetumia ngapi? Imebakia ngapi? Hakuna. Kwa nini wanakwenda kufanya mambo haya na Mungu amewapa kila kitu? Ile dhahabu walionaye, hakuna nchi duniani wanaye dhahabu kama ardhi ya Saudi Arabia, kwa dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam na dua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile mafuta walionaye Saudi Arabia ndo namba 2 duniani kuweza kuchimba mafuta na kutoa mafuta kwa wingi. Namba 1 ni Venezuela, ndio inaongoza kwa kutoa mafuta. Namba 2 ni Saudi Arabia. Mungu amewapa mafuta ambayo lau wataamua kuinua maisha ya binadamu duniani kwa mafuta peke yake, hakuna binadamu anafaa kuwa maskini hapa duniani kwa mafuta ya Saudi Arabia peke yake. Hatukuambii ile biashara wanaofanya katika ibada ya haji, ile pesa wanazozipata haisemeki. Hakuna mtu anafaa kuwa maskini katika dunia hii kwa faida ambao wanaipata katika faida ya haji peke yake. Walikuwa hawana haja jamani, Mungu amewapa kila kitu. Kwa nini leo wanamdhalilisha Mwenyezi Mungu katika ardhi tukufu alokanyaga Mtume na maswahaba ridwanullah alaihim, Mtume akasujudu ndani yake? Leo wanakuja kufanya baadhi ya mambo ambayo duniani watu hawajawahi kufanya. Tena wanasema tutafanya kuvunja rekodi, kama ni riba tutafungua mabenki za riba, duniani haijawahi kuonekana. Kama ni kamari, kamari ambayo inachezwa ndani ya Saudi Arabia haijawahi kutokea duniani. Zile kamari za kisasa zimefunguliwa maholi ya kisasa na pesa ambayo inaitumika haisemeki. Kama ni pombe, wanasema pombe zote ambazo unahitajia leo utaipata katika ardhi ya Saudi Arabia. Kama ni wanawake kutembea uchi, kama ni disco, wanaalika, unaambiwa wanaalika wanamziki kutoka sehemu za chafu chafu duniani. Kila siku wanabadilisha, wiki hii anakuja huyu, wiki hii anakuja mwingine. Wale wote ambao ni mashuhuri, ile miziki ambayo inachezwa watu wanajazana, wala haula wala quwwata illa billah. Sasa wanataka nini hawa watu kwa hawa watu? Mungu alikuwa amewaruzuku, amewapa kila kitu. Wallahi, Qatar imeonyesha mfano bora sana mpaka mwisho. Hawa Wasaudi wanakuja kucheza mchezo wa kisheitani ndani ya ardhi alokanyaga Mtume na maswahaba ridwanullah alaihim. Halloween hii ni sherehe za sheitani wanayaleta ndani ya nchi ya mamlaka. Wanatafuta nini jamani? Kisha watu wakisema, wanaambiwa kwamba hawa ni makhawarij. Hakuna makhawarij hii hata mtu yoyote. Kuna baadhi ya watu ndio wameanza kusilimu walipoona Halloween ndani ya Saudi Arabia, wanasema jamani, sisi wengine tumeikimbia hii Halloween katika dini zetu kule nyuma, tunakuja kuyakuta haya ndani ya maisha ya Waislamu.
Wanatafuta nini jamani? Izza yote imo katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Wallahi Muislamu unapoishi ndani ya hii dunia, irfa ra'saka fa innaka muslim, inua kichwa chako juu, wewe ni Muislamu. Hii ni tikiti yako ya janna. Asiweze kughuri mtu, asikudanganye mtu na dini yako. Unapotembea tembea kama Muislamu, unapovaa vaa kama Muislamu, unapozungumza zungumza kama Muislamu, unapofanya biashara fanya biashara kama Muislamu, unapoamiliana na watu ishi na watu kama Muislamu. Si wewe leo Mungu amekupa tikiti ya janna ambayo ni Uislamu, na wewe unaiogopa Uislamu. Unaogopa kuvaa kama Muislamu, unaogopa kuzungumza kama Muislamu, unaogopa kuweka hata ndevu. Kuna baadhi yetu wanaogopa hata kujiita na jina ya Kiislamu. Mungu anampa jina ya Muhammad, anaona hii Muhammad ni hatari nikiitumia, anataka kujiita Mo, au wengine anajiita M, atake hata hiyo Muhammad ijulikane. Subhanallah, inua kichwa chako juu, hii ni nafasi yako ya janna. Wewe ni Muislamu, unaogopa kitu gani katika dunia hii na Uislamu jamani? Watu wanadhihirisha ukafiri wao, wewe leo unaogopa kujifanya kama Muislamu? Unaogopa kujifananisha na Muislamu? Waliyadhu billah. Na Waislamu wengi ndio ndivyo walivyo, wanaiogopa Uislamu, wanaona Uislamu ni adui, wanaona Uislamu ni hatari. Mtu anaogopa hata kujinasibisha na watu ambao wameshika dini, anaona kwamba anahatarisha maisha yake maskini. Kumbe hakuna mtu ambaye yuko mbele katika dunia hii kama Muislamu, kama Muislamu. Kwa hivyo hii LGBT nchi ya Qatar imekataliwa, wafanye katika nchi zao, pamoja na kama ni makosa na ni udhalili, na wao hawatakubali mtoto wao wa kiume afanyiwe hicho kitendo, wala mtu ambaye anafanyiwa mzazi wake au labda ni mtoto wake au mjomba wake, hautokubali. Vipi leo wanayakubali haya mambo ifanyike duniani? Kwa sababu hawana maadili, hawana mwongozo, hawana kitu cha kuwabeba, kuwapeleka mbele na kuwaonesha hii ni sawa, hii sio sawa. Wanaishi kwenye giza, na Uislamu ndo ambaye itakuja kuwaondoa. Ndio unaona Mtume sallam anasema, man amila amalan amala qaumu Lut faqtulul fa'ila wal maf'ulun bihi, mtu yoyote ambaye atakayetenda matendo ya qaumu Lut, ikiwa kuna sheria ya Kiislamu, auawe aliyefanya na anayefanyiwa. Unajua kwa nini auawe aliyefanyiwa? Ili asije akapita mbele ya watu akasema, unamuona fulani yeye, yule ni mume wa mtu, ni mke wa mtu. Ndio unaona leo watu wa kiume wanalindwa zaidi kuliko watu wa kike katika mazingira yetu hii. Zamani mtoto wa kike ndio ambaye analindwa. Sasa hivi mtoto wa kiume kaa naye karibu, upate kujua mpaka mwalimu wake ni nani, anamfundisha nini, anamwambia nini. Ni hatari hii. Leo anaweza akapita mtu barabarani miraba minne, ana ndevu yake, ni mtu mwenye nguvu, miraba minne, amekwenda gym. Akipita mtaani mbele ya watu unaambiwa huyo ni mke wa mtu, wala haula wala quwwata illa billah. Na anaweza akapita mwanamke mrembo, Mungu amempa kila aina ya urembo, lakini akipita mbele ya watu mtaani unaambiwa, unamuona mwanamke yule, yule ni mume wa mtu, wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo dunia imekwenda imefika mahali pabaya sana, mahali ambapo leo walimwengu wanatakana kuamshwa wapate kuyaona Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio suluhisho matatizo yao. Uislamu mahali popote Muislamu alipo ni amani. Angalia katika ardhi ya Qatar, ile amani ambayo iko ndani ya Qatar, wengi wa hao wasiokuwa Waislamu wanasema hatujawahi kuyaona katika nchi zetu. Nchi ya Mexico, nchi ya Brazil, nchi ya Amerika, ile uhalifu, nchi ya South Africa, ile uhalifu ambayo iko pale na mauaji na vijana wanavyojihusisha na mambo ya silaha na drugs. Mauaji ni kama kuua kuku, kila mmoja anaye bunduki. Ndani ya ardhi ya Qatar hakuna hiyo. Watu wanaacha maduka wazi, mtu anakwenda kuswali anaacha duka yake wazi, jioni inafika anaacha duka yake wazi, na hakuna mtu yeyote ambaye anathubutu kuingia katika hiyo duka. Lakini nenda katika ardhi ya hawa wasiokuwa Waislamu, jaribu kuacha duka yako wazi uone, muda wa dakika 10 tu, kama ukupata kitu humo ndani. Iliwahi kutokea miaka miwili iliyopita katika nchi ya Amerika, ndani ya USA, Taa iliwahi kuzimika kama unavyosikia kila mara katika nchi yetu hii, inatokea wakati mwingine taa inazimika Kenya nzima. Basi taa ilizimika wakati wa usiku Amerika nzima. Basi ile uwizi na unajisi ya wanawake na kuwaibia watu na kuua watu iliyotokea katika ardhi ya Amerika haisemeki. Maana yake hawana maadili. Lakini angalia ndani ya maisha ya Waislamu, amani ambayo iliyopo kila mahali unapokwenda, assalamu alaikum, assalamu alaikum, watu wanatoleana salamu. Maana yake alislam min assalam, Uislamu ni dini ya amani. Mahali popote Muislamu yupo, hiyo sehemu ni amani. Mahali popote kuna msikiti, hiyo sehemu ni amani, sehemu ni amani. Umefahamu? Kila mahali kuna msikiti, kuna Muislamu. Muislamu hawezi kumfanyia khiana binadamu mwenzake. Muislamu hamtukani mtu, Muislamu hamfanyii khiana mtu, Muislamu hamwagi damu ya mtu, Muislamu hamuibii mtu. Ndio unaona mahali popote Muislamu yupo ni amani. Lakini nenda katika ardhi zao hawa watu, maana yake hawana mwongozo. Ndio unaona we Muislamu nitakana mahali popote ulipo uwe ni mtu mwenye amani. Itangaze Uislamu na tabia zako. Leo katika ardhi ya Qatar wanaonesha tabia ile amani ambayo ipo sasa hivi. Kufikia jana, serikali ya Qatar inatoa makonteina na makonteina ya vyakula, watu wanapewa bure. Asubuhi wanapewa chai na baadhi ya vitoweo ya kula naye chai na kahawa na tende na halua, watu wanapewa bure mabarabarani. Namna watu walivyokuwa ni wakarimu na wanaeneza amani. Usikii kwamba eti mtu amepigwa risasi, usikii kwamba eti kuna mtu ameibiwa. Na mtu yoyote akifanya uhalifu wowote, saa hiyo hiyo anapandishwa ndege, anarudishwa kwao. Hatukuja hapa kwa fujo bwana, tumekuja kucheza mpira. Kwa hivyo kila mmoja amheshimu mwenzie, na hii ndio mambo ambayo inaendelea ndani ya Qatar. Wameonyesha Uislamu katika hali ya juu sana. Ndio unaona Uislamu ni dini ya amani, mahali popote Muislamu yupo ni amani. Lakini wao ndio ambao wametumia media kuichafua jina Uislamu, na si kweli. Ndio unaona Muislamu hawezi kuchukua guruneti akaenda akatupa sehemu ya soko kuua watu ambao hawana hatia. Hii ni haramu, na mtu kama huyu akipatikana anafaa kuchinjwa mbele ya watu ili iwe ni funzo kwa watu wengine. Unakwendaje kuua watu ambao hawana hatia? Hata kama imetokea mfano kuna Waislamu wameuawa katika nchi nyingine, katika vita inaendelea kule, wewe huwezi kuja kuua watu hapa kwa sababu eti kuna Waislamu nao wameuawa sehemu hiyo. Unamkuta mtu anachukua guruneti na kwenda kuitupa katika sehemu ya basi au ndani ya kanisa. Hii ni katika madhambi makubwa, na mtu kama huyu akipatikana anafaa kuchukuliwa adabu ambayo itakuwa ni funzo kwa watu wengine. Ndio unaona Mtume sallam amewahi kupigana na Mayahudi katika vita vingi sana, vita vingi, vita vya Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Banu Mustaliq. Na katika hizi vita maswahaba wengi waliwahi kuuawa. Lakini Mtume aliporudi Madina baada ya vita, majirani wake wengi na wafanyi biashara ambao alikuwa akifanya nao biashara ni Mayahudi. Hakuanza kuwaua wale Mayahudi ambao ni majirani wake, wala wale ambao walikuwa wanafanya nao biashara eti kwa sababu Waislamu wameuawa kule. Hawa ni watu ambao hawana hatia, walikuwa wakikaa nao kwa amani, kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya amani na Uislamu ni dini ambaye imekuja kuleta amani katika dunia, na ndio dini ambaye itakuwa ni suluhisho katika ulimwengu. Katika moja katika mambo ambayo inaipatikana katika nchi ya Qatar, ndugu Waislamu, wamepiga marufuku pombe ndani ya uwanja mahali inapochezewa mpira. Na hii kupiga pombe marufuku uwanjani si katika nchi ya Qatar peke yake, hata nchi za France na nchi zingine wamepiga marufuku pombe, kwa sababu pombe ndo ufunguo wa shari zote. Lakini wao kupiga pombe marufuku ndani ya uwanja, hii ni kisingizio tu. Hata ukienda kuitafuta nje ya uwanja haupati kwa urahisi hivyo. Unaambiwa ndani ya supermarket kuna shortage, na ukipata utaipata ikiwa ghali sana. Kuna watu kutoka Uingereza, ilikuwa ni juzi, walikwenda kutafuta pombe baada ya kuangalia mechi, wakatafuta pombe, wanazunguka kila duka, mara wakijikuta wameingia kwenye nyumba ya mtoto wa prince wa Qatar. Yule mtoto akawapokea, Akawaingiza ndani, akawapeleka kwenye zoo. Zoo maana yake ana mbunga ya wanyama yake. Wale watu matajiri wale. Wana simba, wana ndovu, wana twiga, wana baadhi ya wanyama wa mwituni. Wakazungushwa, alafu wakapikiwa kila aina ya vyakula iliyokuwa nzuri. Wakaambiwa sasa nyinyi hamna haja ya pombe. Kuna vitu vizuri ambavyo mnaweza kutumia zaidi ya pombe. Na angalia leo mlivyoenjoy, mlivyoona raha. Wakitoka pale wanafikiria mara tatu mara nne. Na namna hao watu walivyokuwa ni wakarimu katika nchi yao haisemeki, maana yake duniani haijawahi kutokea hiyo. Watu wanaleta makonteina ya chakula, biriani, sijui pizza, sijui nini. Watu wanapewa makonteina na makonteina bure. Utapata wapi haya duniani jamani? Ndio hapa tutakuja kuelezea yale mabango yote ambayo wamebandika wanaeneza Uislamu, na ni hadithi ya Mtume. Ukiingia airport, ukiingia sokoni, ukiingia supermarket, mabarabarani, mabango yale haijabandikwa mambo ya biashara wala kutangaza sifa zao ama uongozi wao, wala uone sanamu ya mtu pale kwa sababu ya kueneza sifa yake. Wanaeneza Uislamu. Ndio unaona pombe ni ummul kabair. Wanasema kwamba al-khamr ummul fawahish, katika riwaya ummul khabaith. Pombe ndiyo mama ya uchafu wote, kwa sababu kila ukinywa pombe wewe unapoteza akili yako. Yeyote anayekunywa pombe anaweza akamtukana Mwenyezi Mungu, anaweza akamtukana Mtume, anaweza akaitukana Uislamu, anaweza akavunja undugu, akasema kuanzia leo mimi na hawa jamaa zangu ndo mwisho. Pombe ni kitu kibaya sana. Ndio Mtume swalla sallam akasema la tashrabu al-khamr, ijtanibu al-khamr fa innaha miftahu kullu shar. Msinywe pombe jamani, pombe ndio ufunguo wa shari zote. Wewe ukitaka shari, kunywa pombe, akili yako itapotea, utatoa siri zako, utajiaibisha, utajikojolea mbele ya watu, utakwenda haja kubwa mbele ya watu. Hata kuna mwingine alikwenda kukojoa akasahau suruali, akawa anatembea uchi mbele ya watu, maskini hajijui kwamba hana suruali. Pombe ni kitu kibaya sana. Ndio unaona Muislamu yoyote atakayekunywa pombe hapa duniani, Mtume anasema hatoweza kuonja pombe ya peponi, hata kama ataingia peponi baadaye. Mtume anasema man yashrabu al-khamr fi dunya lam yashribaha fi al-akhirah wa in dakhala al-janna. Unajua wa in dakhala al-janna maana yake hata kama ataingia peponi, maana yake ni nini? Maana yake Muislamu hawezi kukaa milele motoni. Hata kama utaadhibiwa miaka nyingi, utakaa miaka 500 kule, miaka 1000, baadaye utakuja kuingiza peponi. Utakapoingizwa peponi, basi pata kujua kwamba pombe ya akhira, pombe ya janna hautoionja hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hii, anasema kwamba wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, yani na mito itakuwa inapita, river yenyewe ni ya pombe, lakini ni ladha kwa ajili ya wanaokunywa. Haileweshi pombe ya peponi, wala haitoi akili, wala haimwaibishi mtu, wala mtu haruki na akili. Ni ile raha ambayo utakaiona. Kwa hivyo ukinywa pombe hapa duniani na haukutubia, hii ndio hadithi inavyosema. Ukifa ikiwa umetubia, inshallah Mungu atakujalia miongoni mwa watu watakaokunywa hii pombe ya peponi. Lakini umekufa hujatubia, hata kama utakwenda peponi, pata kujua kwamba siku ya Kiyama ndani ya pepo hautoruhusiwa kunywa hii pombe. Ndio unaona pombe leo lao ingelikuwepo katika World Cup, tunaona katika gazeti ya Nation ya juzi, timu ya Ujerumani imefungwa na timu ya Argentina. Lao ingelikuwepo ni World Cup ambayo zinafanywa katika nchi yao, ungeona ile maandamano na fujo ambayo ingetokea, na yote ni kwa sababu ya pombe. Wangeanza fujo na kupiga watu na kuvunja magari ya watu na kuvunja stadium yote. Lakini angalia watu wanafungwa na wanafanya adabu, wanaingia ndani ya uwanja wanajifanya wao Wanaichukia Uislamu na kuipiga vita Uislamu. Nchi ya Ujerumani inaingia eti wanapiga picha huku wamefunga mdomo hivi. Maana yake tumezuiwa kuongea. Ndio wale wanamwambia wenzao, wanawaambia hawa watu, wanawajibu, wanawaambia jamani, acheni haya mambo, kila nchi ina sheria yake. Walipofanya hivyo, Ujerumani ikapigwa goli tatu, ilipigwa tatu eh? Wakafanya adabu tena na timu ambaye hata wao walikuwa wanaweza kuifunga, timu ndogo sana. Mungu anawaonesha manake ile kibri walionayo, na wengineo ambao watakaoleta mfano kama huu, na wengineo ambao watakaoleta mfano kama huu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii dini Mwenyezi Mungu anaieneza na anaihuisha katika sehemu moja na nyingine, wakati ambao anaitaka yeye. Anatumia nafasi kama hizi, na Waislamu wanaitumia hii nafasi kuweza kuieneza dini ya Uislamu kwamba ndo dini ya haki peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Unajua hii aya Mwenyezi Mungu ameitaja katika sura tatu. Aya hii ambayo nimeitaja katika sura tatu tofauti tofauti. Ameitaja katika surati Tauba aya 33, ameitaja hii aya katika surati Saf aya 9, na ameitaja hii aya katika surati Al-Fath aya 28. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Sasa hii aya walau kariha almushrikun, yani Mwenyezi Mungu ndo ambaye amemtuma mtume wake na uongofu na dini ya haki. Na sasa hivi hakuna kutuma mitume jamani. Muhammad sallam alikuwa ni mwisho wa mitume. Sasa hivi wanaotumwa ni mimi na wewe. Maduat wanatumwa Waislamu, kila mmoja anacheza pati yake katika njia moja au nyingine. Ndio unaona wewe kama Muislamu, eneza Uislamu kwa tabia zako mwanzo. Muoneshe jirani yako Uislamu, muoneshe mtu ambaye unafanya naye biashara Uislamu kwa tabia zako. Usifanye mtu akaichukia Uislamu kwa sababu ya tabia zako, mpaka mtu anauliza, jamani, huyu ni Muislamu kweli? Huyu ni Muislamu huyu? Kafiri anauliza hiyo swali, maana yake anashangaa Waislamu hawafai kuwa hivi, mbona anaongea ovyo, anatukana watu, mazungumzo yake hailingani na tabia yake, hazilingani. Kwa hivyo eneza Uislamu katika njia yoyote. Wewe kama Muislamu, nunua Qur'ani ya tafsiri, mpelekee jirani yako ambaye si Muislamu. Tafsiri ya Kiswahili, tafsiri ya Kizungu, mnunulie, mwambie soma hii kitabu. Mtafutie zile vitabu vya dini, pamphlets zile ndogo ndogo, makaratasi, mpelekee, mfanyie dawa, muoneshe wema, mkarimu. Tutakuja kuona hapa katika zile hadithi ambao wamezichagua hao Wakatari kuzibandika katika mabango, utashangaa ni hadithi za Mtume ambazo inabeba maana kubwa sana. Maanake wana wanazuoni wao. Na nchi ya Qatar ndo nchi ya pekee ambaye leo inapokea wanazuoni. Mwanachuoni yoyote akitaka kwenda sehemu yoyote anakwenda Qatar na anapokelewa. Katika nchi zingine sio hivyo. Hauwezi kuyapata haya hata katika ardhi ya Saudi Arabia. Mashekhe wanadhalilishwa, wanatiwa ndani, wanafanywa khiana. Lakini ndani ya Qatar mashekhe wamepewa heshima. Mashekhe ndio watu ambao wako juu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu ameinua vyeo vya wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa elimu. Mungu amewainua daraja nyingi, cheo chao ni nyingi. Ukimuona mtu yeyote amepewa elimu katika dini hii, yeye ni alim, yeye ni khatibu wa mimbar, yeye ni duat, yeye ni mwalimu wa madrasa, muheshimu sana mtu kama huyu, muheshimu sana mtu kama huyu. Usijaribu kumchezea wala usijaribu kumsema kwa vibaya, kama wanavyosema baadhi ya salafu na salih, luhumul ulama masmuma, nyama ya wanazuoni ni sumu. Usijaribu kula nyama ya mwanachuoni yoyote ukamsema kwa vibaya, ni sawasawa na mtu kula sumu. Leo ndani ya nchi ya Qatar wameinua maisha ya wanachuoni, wanakaa maisha ya juu. Sasa hii aya Mwenyezi Mungu anawaambia watu wafanye dawa, yeye ndo ambaye ameinua. Anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq.
Na dini ya haki. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewatuma mitume kwa uongofu na akaituma dini ya kweli. Maana yake hakuna dini mbele ya Mungu isipokuwa Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Mtu yoyote ambaye atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu hatokubaliwa, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Au unaona watu wote ambao hawajasilimu, wallahi tuwafanyeni da'wa na tuwaombee dua. Yako wewe ni kumfanyia mtu dawa na muombee Mungu. Wewe hujui dua yako itamtoa nani ndani ya shimo gani. Umemwona mtu si Muislamu amelewa anaanguka kwenye mtaro maskini, usimcheke. Muombee Mungu amuondoe katika hali kama hiyo, na umuombee Mungu amuoneshe nuru ya Uislamu. Wewe hujui dua yako inaweza ikamsilimisha mtu, dua yako ikamsilimisha mtu. Kisa Mwenyezi Mungu anasema wa dini alhaq liyudhhirahu ala dini kullihi, Mwenyezi Mungu ataidhihirisha hii dini juu ya dini zote duniani. Maana yake Uislamu ndio utakuja kukalia juu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu itakalia juu na hakuna kitu ambaye itakaa juu ya Uislamu. Ndio unaona hizi vita vyote ambao Uislamu inapigwa duniani leo vinakwenda habaan manthura. Hii dini ni dini ya Mungu na Mungu ndo ambaye anailinda. Ni sawa sawa na kwamba hao watu wanapigana vita na Mungu na hawajui kwamba hizi vita hawawezi kushinda. Walipita watu katika dunia hii ambao walikuwa ni majababira, watu waovu, na ni watu majabari kuliko wao ambao wako sasa hivi duniani. Lakini wako wapi leo? Aina almuluk wa abnau almuluk, aina aljababira wa abnau aljababira. Wako wapi wale ambao ni wafalme walikuwa wakiipiga vita Uislamu katika Firaun na Haman na Qarun, majababira, watu ambao walidai uungu katika dunia hii, wako wapi leo? Wamesahau kwamba izza yote ni izza ya Mwenyezi Mungu. Walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la yafqahun. Utukufu wote ni utukufu wa Mungu na utukufu wote ni utukufu wa mtume na waumini wa kweli. Hawa ndio ambaye watakaikalia juu. Lakini wanafiki miongoni mwa Waislamu hawatambui hiyo. Mnafiki anaona Uislamu sasa hivi haiwezi bwana, hii dini ishapitwa na wakati, haiendi kulingana na vile wakati unavyoenda. Wanafiki. Lakini Muislamu wa kweli anajua kwamba hii ni dini ya Mungu na yeye ndo anailinda, yeye ndo anailinda dini yake. Na Mwenyezi Mungu ana walinzi wake, ana walinzi wake ambaye amewapa katika dunia hii, wanailinda hii dunia. Ndio unaona wewe ukipewa neema ya Uislamu, wallahi tumshukuru Mungu sana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam, tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Watu wengi mpaka leo hawajapewa taufiki ya kuwa Waislamu. Wengine wamekufa makafiri, wengine wamekufa katika shirki, wengine wamekufa katika mila zao na desturi zao ambayo imejaa giza ndani yake. Mimi na wewe tumepewa Uislamu bila kuandika barua wala kufanya application wala kuilipia pesa, tumepewa bure tikiti ya janna. Kisha wewe Muislamu unakuja kuichezea hiyo, unakuja kuona hii njia imeshapitwa na wakati, sasa hivi lazima tufuate nyenendo za hawa wasiokuwa sisi. Kumbe hujui unakosea. Ndio Mtume akasema latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dhabbin ladakhaltumuhu. Qila alyahud wan nasara ya Rasul Allah, qala faman. Mtume anasema mtazifata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, njia za waliokuwa kabla yenu, madogo kwa madogo na makubwa kwa makubwa, hata wakiingia kwenye shimo anakoishi burukenge, nyinyi Waislamu naye mtaingia. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni nani hao? Ni Mayahudi na Wakristo? Mtume anasema nani mwingine jamani? Kila wanachofanya wao jambo tunaona kwamba hii ndo maendeleo, hii ndo mambo sasa, hii ndo kustaarabika. Kumbe hatujui maendeleo yote na ustaarabu wote uko ndani ya dini ya Uislamu.
Maendeleo gani ambayo wanayo hawa watu ambaye hawaogi mwezi mzima? Mtu haogi, anavaa 3 piece, hajawahi kuoga, anatembea na kinyesi mwilini. Maendeleo gani hiyo? Maendeleo ni ndani ya Uislamu. Si tunaona mambo yote wanayofanya wao ndo kustaarabika, kumbe ustaarabu wote na maendeleo yote iko ndani ya Uislamu. Kumbe hatuyajui hayo. Ndio unaona tunafanya makosa makubwa sana. Unajua kwa nini hii hadithi tumewahi kuitaja katika darasa za nyuma sana? Kwa nini hii hadithi Mtume anasema hata lau hawa wasiokuwa Waislamu wakaingia kwenye shimo anakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Kwa nini Mtume ataje burukenge? Mbona hakutaja nyoka akiingia kwenye shimo anakoishi nyoka, ama anakoishi nge scorpion, ama anakoishi panya? Kwa nini wataje burukenge, alligator? Wanazuoni wanakuja kuichunguza hii hadithi, wanasema hakuna mnyama ambaye anaishi ndani ya giza, nyumba yake ni giza tupu kama burukenge, na ndani ya nyumba yake mle ndani kuna kila aina ya uchafu ndani yake, na kuna wanyama wengine hatari vile vile wanaishi ndani ya shimo ya burukenge. Nyoka ya kobra anaishi mle ndani, amechimba shimo anaishi kule, hawaonani na wanaogopana, maana yake hakuna mmoja anakutana na mwenzie. Wanatoka wakati anagundua jamaa yake hayupo, basi yeye pia anajificha anatoka. Wakati hayupo ndani anajificha anarudi. Nge, panya, wale wanyama wote hatari wanaishi naye. Maana yake Mtume anajaribu kuwaambia Waislamu, hawa watu wanaishi maisha ya giza, maisha machafu, maisha ya hatari. Nyinyi mnafuata maisha yao tu, na dini ya Uislamu imewaweka juu, wallahi imewaweka juu. Na hii leo wallahi utakuja kushangaa hawa wasiokuwa Waislamu katika World Cup ndani ya Qatar ndo wamesimama kuitetea Uislamu. Baadhi ya Waislamu wanazozungumza utashangaa. Wasiokuwa Waislamu wanasema wallahi Qatar wamefanya jambo la maana sana. Mtu anaongea anasema na mimi si Muislamu, lakini hawa watu wameonesha ulimwengu inavyofaa kuwa. Wako wapi Waislamu ambao waongee maneno kama haya? Leo wengi wa watu wanaogopa kujifananisha na Uislamu, na wallahi wanaogopa hata kujinasibisha na Uislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, katika nchi ya Qatar kuna mambo mengi sana ya kuigwa, na Waislamu wameonesha mfano bora sana ambaye duniani watu hawajawahi kuyaona. Hata waangalia zile timu ambazo zinacheza ndani ya Qatar, mfano Morocco. Morocco walipomaliza kucheza mechi yao, walipocheza mechi ya kwanza hapa nyuma, tunaona katika mitandao. Unajua mara nyingi mechi inapomalizika uwanja inachafuliwa na kila aina ya vitu. Watu wanatupa makaratasi, wanatupa mikebe ya soda, wanatupa machupa ya plastic. Kila mahali imechafuka na kila aina ya uchafu. Basi wale masupporters wa timu ya Morocco, baada ya watu wote wameshaondoka, walibakia nyuma, wakafagia uwanja nzima kutoa uchafu. Sasa hawa wasiokuwa Waislamu wanashangaa, wanasema jamani, hey, hawa Waislamu dini yao imewafundisha vipi mambo haya? Usafi kiasi hichi, watu wenye roho safi namna hii, na wengine ni watu matajiri, wanakuja kufagia stadium, wametoka na utajiri wao nyumbani huko, wanaonesha Uislamu kwa tabia zao na mwenendo wao. Ndio unaona hizi mastadium nyingi ambayo imejengwa ndani ya Qatar. Unajua walimwengu wameshangaa ile gharama ambayo Qatar imetumia kujenga mastadium za kisasa na kurekebisha mabarabara na kuboresha nchi katika njia moja na nyingine. Wametumia pesa nyingi sana, lakini mastadium hizi ni semi permanent, zimejengwa karibu stadium 8, ambaye sio maana yake ni kitu imedhibiti kama hii msikiti kwamba haiwezi kutoka hapa. Wakitaka kuitoa wanaweza kuitoa, inakunjwa kunjwa tu, inaweza kutolewa sadaka. Wakaitoa sadaka katika nchi ya Sudan, katika nchi ya Yemen, sehemu ambayo watu hawana uwezo, wakapelekewa mastadium haya. Maana yake si kitu itadumu pale. Maana yake baada ya hii sisi tuna malengo, malengo yetu ni kuwafikishia Uislamu hawa watu. Sasa angalia ndugu Muislamu, katika nchi ya Qatar wamefungua sehemu kama museum. Hawakuweka wanyama pale wala picha na masanamu za marais waliopita na wafalme waliopita katika nchi yao, hapana. Wamefungua museum ya kuitangaza Uislamu. Uislamu ilianzaje, mitume waliokuja Waliletaje Uislamu? Mtume Muhammad sallam alikujaje na Uislamu? Wahai wake wa mwanzo, vita alopigwa na Uislamu alioeneza. Watu wanaingia kuona turathi ya Uislamu, na wengi wa watu wamepata kusilimu hapo ndani, na hapo ndo mahali ambapo wanafanyiwa dawa. Na juu ya hayo, subhanallah, ukiingia airport tu kwanza unaona hadithi ya Mtume, unaona aya ya Qur'an. Hakuna matangazo ya biashara, hakuna matangazo sijui ya kumtangaza rais wa nchi na sanamu yake, hakuna hiyo. Watu wanatangaza Uislamu na subhanallah, kwenye mabango mabarabarani, airport, masokoni, ndani ya supermarket, subhanallah, kila mahali hadithi ya Mtume. Na hadithi ziko nyingi wamezitaja, lakini hizi hadithi zote ambao wameziandika wao ni katika jawami'il hadith, jawami'il kalim, yani yale maneno ambayo Mtume anaongea maneno machache sana, lakini yana maana pana ya ajabu. Na lao tunaanza kutafsiri hadithi moja baada ya nyingine, hatuwezi kumaliza hapa. Miongoni mwa hadithi katika bango kubwa ambayo imeandikwa katikati ya town, wameandika hadithi ya Mtume inayosema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaqa. Jambo jema maana yake maneno mazuri ni sadaqa. Umemwonyesha mtu njia ni sadaqa. Umemsaidia mtu ni sadaqa. Umempa mtu zawadi ni sadaqa. Umezungumza na mtu katika lugha nzuri ni sadaqa. Maana yake unaandikiwa thawabu katika kila mema ambayo unayafanya wewe. Miongoni mwa hadithi ambayo wameitaja ni hadithi tatu ambazo Mtume ameitaja kwa pamoja, na ina maana pana sana. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hii imebandikwa kwenye bango katikati ya mji kubwa ya ajabu. Yani Mtume anasema yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Unajua jirani si jirani yako ambao unaishi naye kando kwa kando tu, huyo ni jirani yako. Jirani yako ambao unafanya naye biashara, jirani yako ambao unasoma naye pamoja, jirani yako ambao unakaa naye desk moja, huyu ni jirani. Lakini hapo wanaokusudiwa ni jirani wa nchi na nchi. Kila nchi heshimu nchi nyingine, kila mmoja na sheria yake. Usimuudhi jirani yako, watu wasiudhiane katika nchi, watu wakae kwa amani, biashara ifanywe. Kwa nini leo dunia imekuwa ni hofu ndani yake jamani? Kwa sababu nchi haiheshimu nchi nyingine. Mtu anaweza katamka jambo lolote kuiudhi nchi, anaweza kafanya chochote wala hajali kwamba inaweza kuleta madhara katika nchi. Lakini angalia, Uislamu ndo ambaye itakayekuja kuleta ulimwengu pamoja, na Uislamu itakapokuja kuchukua miaka za mbele Waislamu, hii dunia itatawaliwa na Waislamu. Hakuna mambo ya pasipoti duniani ambayo itakayekuwepo. Dunia itarudi kama vile mwanzo, hakuna mambo ya visa. Hii visa na pasipoti zote ambazo ziko duniani leo zimeletwa kwa sababu ya ile hofu ambayo watu wako ndani yake. Watu hawaaminiani tena, humjui mzuri ni nani na mbaya ni nani, lakini ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anailinda haki ya watu. Lakini angalia Uislamu itakapochukua ile haki ambayo itakayekuwepo, na ndo hapa Mahdi atakapoteremka, miongoni mwa kazi atakayekuja kufanya ni kuweka uadilifu katika ardhi, na mtu yoyote ambaye amedhulumiwa duniani atapewa haki zake wakati wa Mahdi, na hakuna khiana yoyote ambayo itakayefanyika. Na Uislamu ndo ambayo utachukua na itatawala dunia nzima, na ile amani ambayo itakayenea, hakuna kafiri atalazimishwa kuwa Muislamu. Atafanyiwa dawa, ataambiwa bwana, dini ya Uislamu ndio dini ya haki, hii dini nyingine yote ni biashara. Kwa hivyo amekubali kusilimu sawa, amekataa, huwezi kuamini, atapewa ruhusa ya kufanya ibada zake za kishirikina, wala hatulazimishwa, hatulazimishwa. Tena sheria ya Kiislamu katika nchi ya Kiislamu, mtu yoyote ambaye si Muislamu anaishi katika ardhi ya Waislamu, na madamu hawapigi Waislamu vita, anaye uwezo wa mali atalipa jizya. Ndio anasema atalipa tax. Muislamu analipa zaka, asiyekuwa Muislamu analipa jizya. Lakini kama hana uwezo, serikali ya Kiislamu ndo ambayo itamwangalia huyu bwana, itampa mahali pa kuishi, itampa nyumba, itampa matibabu, itamsomesha bure, itamlinda na itampa gharama zake. Kila siku atakuwa anakwenda kuchukua chakula ya bure, na hakuna mtu atamlazimisha kusilimu hata siku moja. Umefahamu? Hakuna mtu ambaye atamlazimisha kusilimu hata siku moja. Ndio unaona hapa Mtume anasema watu majirani waheshimiane. Ndio maana ya hiyo. Sisi ni binadamu tu, tumetofautiana kulingana na dini, tumetofautiana kulingana na rangi, Tumetofautiana kulingana na mila na desturi, lakini sote tunabakia kwamba ni binadamu. Binadamu maana yake mwili wa binadamu unaofanya kazi, wote miili yao inafanya kazi hivyo hivyo. Hakuna kwamba eti huyu ni binadamu mweupe mwili wake unafanya kazi tofauti na ule mweusi. Na wote hao wanakwenda choo sawa sawa, kuonesha udhaifu wa binadamu, kuonesha udhaifu. Kisha Mtume anasema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Mgeni amekuja katika sehemu, mkirimu. Ukiweza kumchinjia, mchinjie siku ya kwanza, muandalie maandalizi ambayo ni bora kuliko maandalizi yote. Na hivi ndio namna Wakatari wanavyofanya leo katika ardhi ya Qatar ndani ya World Cup. Wanawakirimu watu, wanaleta makontena ya vyakula, asubuhi wanapewa breakfast ya bure, ambapo ulimwengu haijawahi kushuhudia hii. Sasa pesa zote ambayo watu leo wako naye katika manchi zao wanashindwa kuwakirimu watu, hizi pesa wanataka kwenda naye wapi? Wanataka kuzipeleka wapi? Wanangojea nini? Badala ya kuinua maisha ya watu na wapate kuwafurahisha watu, huoni haya yakipata kufanyika. Kisha Mtume anasema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno mazuri ama anyamaze. Wakati mwingine mtu kunyamaza ni bora kuliko kuongea, na hasatan maneno yako haya, ikiwa unahisi kwamba inaweza ikamuudhi mtu, inaweza ikahatarisha maisha ya mtu, inaweza ikamdhuru mtu, basi bora kunyamaza wakati mwingine. Ndio unaona wakati mwingine unapotaka kuongea, jiulize, kati ya mimi kuongea na kunyamaza gani bora? Ikiwa kuongea italeta manufaa kuliko kunyamaza, basi bora niongee. Lakini ikiwa kunyamaza italeta manufaa kuliko kuongea, basi bora unyamaze kuliko kuongea. Leo kuna baadhi ya watu wanaongea maneno ovyo tu, hata unashangaa kuna mtu anaweza akatoa matusi kwenye mdomo wake, maneno machafu, mpaka ukajiuliza, jamani, mimi nahisi hii maneno ya kutoka katika mdomo wake huyu si yeye ndo amesema haya. Unajiuliza mara 70, haiwezekani. Ndivyo mtu anatakana achunge mazungumzo yake. Miongoni mwa hadithi ambayo imebandikwa katika airport ya Qatar, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru. Mtume anasema peaneni bishara njema, peaneni matumaini jamani, wala msiwavunje watu moyo. Kila mara wape watu matumaini na usimvunje mtu moyo. Wayassiru wala tuassiru, na wafanyieni watu mambo kuwa mepesi, wala msiwafanyie watu mambo kuwa mazito. Ndio wao utakana wafanyie watu mepesi, upate kuwasailishia katika maisha yao. Ndio unaona katika ardhi ya Qatar watu wamesailishiwa, kila mahali wanakwenda ni amani, hakuna mtu ndani ya hoteli zao, wanaishi hoteli ambayo ni nyepesi. Wenyewe wanashangaa mtu anaishi katika 5 star hotel, ile gharama anailipa yeye mwenyewe anashangaa. Katika nchi yake anasema ni mara 10 lao atalipa kama anavyolipa hapa. Yaani hapa mfano katika nchi ya Qatar analipa 1000 ya Kenya kwa siku moja, lao anakwenda katika nchi yake hoteli kama hiyo atalipa shilingi 20,000 ama 30 kwa usiku mmoja. Watu wamefanyiwa sahali na vyakula ni nyepesi katika barabara, kila mahali ukienda watu wanafanyiwa sahali, hakuna mtu anafanyiwa uzito katika maisha yake. Anaambiwa hii ndio sheria ya nchi yetu jamani, hivi ndio vile tulivyoamua, hakuna mtu analazimishwa haya mambo, lakini ndio sheria yetu, wewe fuata tu yetu hii, utakaa kwa amani katika nchi yetu. Na hadithi ziko nyingi, Mtume sallam anasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, iogopeni moto, lau moto wa jahannam, lau kwa kumfuturisha mtu tende moja. Wewe unaweza kuona ni tende moja umemfuturisha mtu wakati wa kufungua saumu, ukaona ni kitu ndogo sana hii, kumbe siku ya kiyama ukashangaa kuambiwa kwamba hiyo ndio ilikuokoa wewe kutokana na moto wa jahannam. Unampa mtu shilingi 50, unaona hii ni kitu ndogo sana nimempatia huyu, kumbe ile wewe kuingiza furaha ndani ya moyo wake, siku ya kiyama ukaambiwa leo umeepushwa na moto wa jahannam kwa sababu ya shilingi 50 yako. Kwa hivyo usidharau jambo dogo, jambo jema hata kama ni ndogo kiasi gani. Ndio Mtume anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Katika riwaya biwajhin taliq, katika riwaya biwajhin talqin. Yani usidharau jambo jema hata kama ni ndogo kiasi gani, hata lau Kukutana na ndugu yako binadamu mwenzako, Muislamu mwenzako kwa uso mkunjufu wenye furaha na bashasha. Unakutana na mtu, salamu alaikum, salam bwana, vipi hali yako bwana, siku nyingi sijakuona bwana, unacheka. Hiyo kufurahi tu katika uso wako inamuingiza mtu peponi. Usidharau. Si unakutana na mtu umekunja uso kama ndimu, umekunja uso kama kobe, hata kobe ni afadhali. Ushawahi kumuona kobe anacheka? Sasa kuna baadhi ya watu wako hivyo, anakutana na wewe, salamu alaikum, yeye kila saa yuko serious tu. Sasa mambo haya utayapeleka wapi? Hii dunia utaibeba uipeleke wapi jamani? Hii ndo maana hizi hadithi ambazo amezibandika. Usifanye haya mambo kwa sababu ya kibri. Leo kuna baadhi ya watu ukimtolea salamu anaona kibri, anajivuna, manake anaona ghera na hawezi kumtolea mtu salamu. Na hii ni msiba mkubwa sana. Miongoni mwa hadithi ambao wamezitaja katika bango iliyokuwa kubwa katikati ya town ni Mtume anasema, man la yarham la yurham, mtu yoyote ambaye hana huruma na yeye vile vile hatohurumiwa. Wewe huna huruma na watoto wadogo, huna huruma na watu wazima, huna huruma na wazee, huna huruma na raia wako, huna huruma na watu wa kawaida, hauwahurumii. Wewe vile vile siku ya kiyama hautohurumiwa. Maana yake Mtume anajaribu kuwaambia watu, mtu yeyote ambaye atakayewahurumia wenzie hapa duniani, na yeye siku ya kiyama naye atahurumiwa mbele ya Mungu, atahurumiwa huyu. Ndio unaona kuna bwana mmoja, hadithi katika Sahih Bukhari, huyu bwana alikuwa na ndugu yake ambaye wamezaliwa tumbo moja. Sasa wazazi wao walikuwa wameshafariki. Sasa huyu mmoja akawa yeye anaishi juu, ule ambaye ameongoka. Maana yake kuna wawili, mmoja ni mtu mwema, maana yake yeye anaswali swala tano, anasoma Qur'ani, anafanya kheri, anafanya ibada. Na huyu ambaye yuko chini ni mtu maskini mlevi sana, na mara anaswali, mara haswali, mara ameshika dini, mara amewacha. Sasa huyu ambaye yuko juu akawa akishuka chini anakutana na ule bwana amelewa, ndugu yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja, anamwambia, wewe ikiwa utaendelea hivi utakwenda motoni wewe, wacha hii tabia, Mungu hataki. Yule bwana basi akiamka asubuhi anakumbuka maovu yake, anawacha, anaingia msikitini, anaswali. Mara tena marafiki wanamrudisha katika ulevi, anasahau. Kila siku ndugu yake akipita, wakati mwingine anampata katika hali hii, wakati mwingine hali hii. Basi siku moja huyu ndugu yake aliposhuka kutoka juu anakwenda msikitini, akampata huyu ndugu yake amelewa chakari mpaka ameanguka. Unajua alisema nini huyu ndugu yake? Alimwambia huyu mlevi, wallahi lan yaghfira Allahu lak, wallahi nakuambia Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe milele. Basi Mtume anasema ilibidi Mwenyezi Mungu aingilie kati. Unajua Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Aliwaambia malaika, manilladhi yataalla alayya alla aghfiru li fulanan an lan aghfiru li fulanan, nani ambaye anachukua kazi yangu mimi Mwenyezi Mungu, kwamba eti mimi siwezi kumsamehe fulani milele? Ni kazi yake hii, yeye ndo alikosewa. Hii madhambi amefanywa yeye, alofanywa hii dhambi ni mimi, kwa hiyo unaingilia kazi ya Mungu hapa. Basi Mwenyezi Mungu akamtia adabu huyu ambaye anayeswali swali sana huyu, akamwambia fa inni qad ghafartu lahu wa ahbattu amaluk, mimi pata kujua nimemsamehe yule mlevi, na wewe ambao unajifanya mtu mwema wewe, nimezifuta matendo yako yote uliyofanya miaka yote. Maana yake itabidi uanze mwanzo. Ile swala yako yote ulikuwa ukiswali nimeifuta yote, hakuna swala hapo. Hija yako ulikwenda, sadaka ulotoa, zaka ulotoa, Qur'ani ulosoma, Ramadhani ulofunga, yote ya miaka yote nimezifuta, itabidi uanze mwanzo. Sasa watu wanatakana wahurumiane jamani. Unamuona mtu amepotea, usijione kwamba wewe ndio umeongoka sana ukaanza kuwadharau watu na kutowahurumia. Waombee Mungu wafanyie dawa, na wewe hujui dua yako itamtoa nani katika shimo gani. Katika hadithi, miongoni mwa hadithi ambayo imeandikwa, ziko nyingi, labda nitaje ya mwisho. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, liyusallimu as-saghir ala al-kabir wal-marru ala al-qa'id.
Walqalil ala alkathir, wa fi riwaya warakibu ala almashi. Yani Mtume anatoa mfano katika bango moja imeandikwa karibu na supermarket moja ya Qatar, imetajwa hadithi moja ya Mtume. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, amsalimie mtoto mdogo, amsalimie mtu mzima. Mtoto mdogo amtolee salamu mtu mzima, na anayetembea amtolee salamu aliyekaa. Wewe unatembea umempata mtu amesimama, wewe ndio ambao unafaa kumtolea salamu. Umempata mtu amekaa, wewe unayetembea mtolee salamu aliyekaa. Kisha Mtume anasema walqalil ala alkathir, wale wachache wawatolee salamu wengi. Mfano mimi na wewe tunatembea barabarani tukawakuta Waislamu watano, mimi ama wewe utatoa salamu. Mimi mfano nikitoa salamu, wewe na hao wengine wote wataitikia salamu. Kisha Mtume katika riwaya nyingine anasema warakibu ala almashi, yule aliyepanda juu ya kipando. Wewe uko juu ya baskili, uko ndani ya gari, uko juu ya pikipiki, uko juu ya ngamia, msalimia yule ambaye yuko nje, yuko chini. Lakini leo mtu yuko ndani ya gari, yeye ndo anataka kusalimiwa na yule ambaye anayetembea kinyume. Na ndio unaona leo hii tabia imebadilika hata kwa watoto wetu. Leo jamii za Waislamu hawana asalamu alaikum, hawana jamani, asante bwana, asante kwa kazi nzuri uliyofanya, asante kunipa zawadi. Hawana hata hiyo, hawana hata shukurani. Jamii imekufa. Wengi wa watu hapa hawana Uislamu. Yaani sisi tumekuwa ni umma bora kwenye makaratasi tu, lakini kivitendo wengi wetu hapa sio umma bora. Hawana shukurani, hawana ewallah, hawana samahani. Wengi wa watu hawana hiyo tabia miongoni mwetu Waislamu, ambapo nitakana tuyarekebishe haya mambo. Si kwamba wanaambiwa wale wasiokuwa Waislamu tu, wanaambiwa mpaka wale Waislamu ambaye tuko nao pamoja. Ndugu Waislamu, naona wakati umeshanikata, lakini kuna nukta moja ambayo nitakumalizia. Mambo ambayo ni mengi sana, miongoni mwa faida ambayo tumepata katika mazingatio na mafunzo ambayo tumepata kutokana na World Cup, mchezo wa kandanda wa mpira wa dunia katika nchi ya Qatar. Swali la mwisho, nini hukumu ya Muislamu kuangalia mpira katika TV au kwenda uwanjani kuangalia mpira? Hukumu yake nini? Wanazuoni wameizungumzia hii. Wanazuoni wameizungumzia sana hii na wakaeleza kwamba Muislamu kucheza mpira ni tofauti na kuangalia mpira. Kucheza mpira ni kitu ambacho imejuzishwa, imeruhusiwa katika dini. Muislamu itakana acheze michezo nyingi kama ambayo tumewahi kuelezea katika darasa za nyuma. Cheza mpira madamu mpira haitokuvua Uislamu. Maana yake wakati unapocheza mpira usiitupe Uislamu, isikuvue nguo ukabakia uchi. Time ya swala imefika, unaendelea unaacha swala, ikabadilisha tabia zako, unatukana watu, watu wanaumizana, inaleta uadui miongoni mwetu. Watu wanacheza kamari kwa sababu ya mpira. Ndio unaona katika ardhi ya Qatar hakuna kampuni yoyote ya kamari imeruhusiwa. Hizi ni vitu ambavyo ni vitu vya haramu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari na kuabudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu miti, kuabudu kaburi, wal ansab wal azlam, na kupiga ramli, mtu kwenda kupiga ramli na kutazamia nyota, rijsun min amali shaitan, ni uchafu ambao unatokana na vitendo vya shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, epukaneni nazo ili mpate kufaulu. Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu shaitan an yuqiya bainakum al'adawata wal baghdha fi al-khamr wal maisir. Hakika shaitan anataka kuwatoa na kuwaweka mbali na kuleta uadui na chuki miongoni mwenu kutokana na pombe na kamari, na kuwaweka mbali na dini yenu na kuwaweka mbali na swala. Mwenyezi Mungu mwisho wa hii aya anasema fahal antum muntahun. Jamani, haijafika wakati ya nyinyi kuacha hizi vitu. Haijafika wakati ya nyinyi kuacha pombe, haijafika wakati ya nyinyi kuacha kamari na mengineo haya. Hii aya ilipoteremka, maswahaba ridwanullah alaihim katika mji wa Madina wakazungumza kwa sauti, wakasema intahaina, intahaina, intahaina.
Wallahi tumewacha, tumewacha, tumewacha. Pombe ilimwagwa katika ardhi ya Madina, wanasema baadhi ya maswahaba utafikiri ni mito, river ya pombe ilivyokuwa inatapakaa na inateremka katika ardhi ya Madina. Katika ardhi ya Madina. Sasa kucheza mpira madamu haitokutoa katika Uislamu, haijakatazwa. Haijakatazwa. Lakini tunazungumzia mtu kuangalia mpira kwenye TV na kwenda uwanjani kukata tikiti kuangalia mpira. Hii wanazuoni wameizungumza. Wakasema mtu kuangalia mpira kwenye TV ni kupoteza wakati, ni starehe ndogo ya mwili. Na hapa ndo mahali ambapo wameijenga hoja yao. Wewe leo unatumia dakika 90 kuangalia mpira, na leo tunaangalia katika mitandao tunaona kwa siku kuna mechi 4. 90, 90, 90, 90. 90, 90, 90, 90. Subhanallah. Ni masaa mangapi hayo? Saa 1:30, saa 1:30, masaa matatu. Masaa 6 kwa siku unakaa unaangalia mpira. Wewe hujui kwamba dakika 90 hii ambayo unaipoteza kwa kuangalia mpira, Qur'an ilikuwa inaweza kuhifadhiwa, hadithi za Mtume ilikuwa inaweza kuhifadhiwa, adhkar, dua, ad-dua silahul mu'min, dua ni silaha za Muislamu, ingeweza kuhifadhiwa, sera ya Mtume ingeweza kusomwa, dini ingeweza kusomwa. Leo wallahi tunapoteza wakati mwingi sana. Wewe jiulize swali moja tu, ni Muislamu, ikiwa umeangalia mipira miaka yote hii, umefaidika nini zaidi ya starehe ndogo ya mwili tu? Hii mpira ambao umeangalia katika World Cup iliyopita, sasa hivi una habari nayo. Unataka kujua nani ambaye atakayeshinda mechi inayofuata kesho ni nani? Moyo wako inadunda, inashindwa kulala, kesho unataka kujua ni nani atacheza. Na ukishajua ni timu fulani na mchezaji fulani atacheza, ndo kabisa raha inatanda. Unaiangalia kwa macho ya karibu, uko tayari kufunga kazi, uko tayari kufanya chochote kwa ajili mpira hii isipate kupita. Ehe, umeangalia na mpaka mwisho World Cup itakwisha, nchi fulani itachukua. Ikishachukua haitopita wiki utakuwa ushasahau. Kama ulivyosahau World Cup ya miaka iliyopita. Miaka 4 iliyopita ilichezwa katika nchi ya Russia. Nani ambaye alichukua? Sasa hivi wengi wetu wameshasahau, hata hatuna habari. Na sheitani anakuja anakusahaulisha, anakuletea mengine hapa, na umri wako unakatika, na wewe unakwenda tu, unakwenda. Wallahi, takwimu inaonyesha Waislamu wengi leo hawaswali salati dhuhuri kwa jamaa msikitini, hawaswali salati al-asri kwa jamaa msikitini, na wengi wa Waislamu leo hawaswali salati al-isha kwa jamaa msikitini, kwa sababu World Cup inachezwa katika TV. Wewe leo unafadhilisha mpira kuliko sala. Inaadhiniwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, wewe umekaa unaangalia TV, umeamua kuswali nyumbani kuliko kwenda kuswali msikitini. Sasa hapa ndo mpira inakuwa ni haramu hasa, hata kuangalia utaandikiwa dhambi. Na ndio unaona wengi wetu hapa tunapitia mtihani mkubwa sana. Tupate kujua hiyo. Wakati itakapokuwa inaadhiniwa kwa ajili ya swala, inakimiwa swala, na ndo mpira imeshika kasi. Sasa Mungu anataka kukuangalia wewe, utachagua gani katika mbili hizi? Utachagua mpira ama utachagua swala? Na ndio unaona Waislamu wengi hapa tumeshafail tayari, hata wiki moja haijamalizika. Mpira nini ambayo wewe unafuatilia kiasi hichi? Hata hawa wachezaji hawana habari na wewe, hata hawakujui. Wengine hata hawakujui, hawana habari. Wewe unawapenda kuliko watu wote duniani. Inqalabat almawazin, yani ile mizani ya kupima mambo duniani leo imebadilika, imekwenda juu chini. Manake sisi tulikuwa tunafaa kuwapenda maswahaba na kujua majina yao na kujua tarehe yao. Tumewaacha hawa, tumekwenda kuwapenda wachezaji wa mpira na wasanii na wanamuziki na wacheza ngoma na maakta wa sinema, tukaona kwamba hawa ndo watu mashuhuri mbele yangu. Leo ukiwaambia Waislamu nitajie majina 10 ya maswahaba waliobashiriwa pepo na Mtume, watu wanaishi katika ardhi lakini ni watu wa peponi wameshabashiriwa. Si Waislamu wote ambao watakwambia. Waacha hiyo watu 10, waambie baadhi ya Waislamu wakutajie makhalifa wanne wa mwanzo, Wallahi, research imefanywa katika nchi za Kiarabu na baadhi ya wanazuoni, utasikitika, utalia machozi. Mtu anaambiwa asome kul wallahu, hajui hata kusoma kul wallahu. Mtu anaambiwa ataje mama yake mtume anaitwaje, hajui. Lakini tunaye dakika 90 ya kuangalia mpira, tunaye masaa 3 ya kuangalia movie. Wewe mpaka leo hujachoka tu. Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, fahal antum muntahun, jamani, haijafika wakati nyinyi kuacha hizi vitu mkakoma nazo? Mumefanya miaka nyingi, imesaidia nini zaidi ya starehe ndogo ya dunia? Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni baadhi tu ya ndondoo, na hatujui huku mbele bado kuna mambo mengi sana ambaye hao Wakatari wameonesha ulimwengu, ambapo ulimwengu ilikuwa imeshindwa kuyafanya haya. Umefahamu? Wameshindwa walimwengu, Waislamu hasa wameshindwa kuyafanya katika nchi ya Qatar. Wameonesha kwamba kumbe Uislamu inaweza ikafanywa dawa katika njia ya amani, katika njia ya utulivu na hikma na ilmu, bila kumuudhi mtu, bila kumkasirisha mtu, bila kumfanyia mtu mabaya, bila kumwaga damu ya mtu. Wameifanya katika hali ya amani, na wale ambaye si Waislamu ndo ambaye sasa hivi wanaitetea Uislamu. Wanasema Waingereza, from the horse's mouth. Hawa hawa ambaye si Waislamu ndo ambao wanaitetea Uislamu, na wengi wao wanasilimu. Ndio pale tumetaja mwanzo, ikiwa mpaka jana wamesilimu watu 1200, na baada ya mwezi watasilimu watu wangapi? Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni Waislamu wa kweli, atuondoshe katika dunia hii akiwa radhi na sisi. Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishike Uislamu unavyotakana kushikwa. Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii tuzikumbatie sunna za Bwana Mtume kikamilifu, na dini hii tujifakhiri kuwa Waislamu, wala tusione haya kuwa Waislamu. Aqulu qawli hadha. Inshallah wiki ambayo inaifuata Sheikh Saad atakuwepo na haya maudhui yataendelea mengine, na tutazidi kukumbushana mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika dunia hii akiwa yeye mwenyewe yuko radhi na sisi, na atutoe katika hii dunia ile hali ya kuwa tu katika hali nzuri na mwisho mwema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupatia. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.